Kwa mchezo.
Asante sana.
Mchezo labda ulikuwaje?
Mchezo leo ulikuwa mzuri. Kile ambacho tulikusudia kukiona katika mchezo leo ndicho ambacho tumekiona. Performance ilikuwa bora sana kwa timu yetu, namna ambavyo mwalimu alipanga kikosi na commitment ilikuwa kubwa, na mwisho wa siku tumepata matokeo ambayo tunaamini wana Simba wamefurahi. Mechi ya kwanza tulipata ushindi wa goli 1-0, lakini wana Simba hawakufurahia ushindi huo, walitamani kuona magoli mengi zaidi ambayo leo yamepatikana, na kila mwana Simba ambaye amekuja hapa Amani na ambaye ametazama kwenye TV amefurahia. Ni ushindi mzuri, magoli mengi na mpira mkubwa,
Kipanga umeonyesha ushindani wa namna gani?
ushindani mzuri, na hii ilikuwa ni kama Cup hivi, timu kutoka ligi mabingwa Afrika na timu kutoka kombe la shirikisho barani Afrika zimecheza hapa Amani. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani yenye hadhi ya kafu hivi. Kwa hiyo Simba tumepata kipimo sahihi na Kipanga amepata kipimo sahihi kwamba huku CAF huu ndo mpira wao ambao watu huwa wanacheza, wanapiga mpira mkubwa na magoli mengi, na mwisho wa siku Kipanga walikuwa wapinzani wazuri kwa upande wetu, lakini sisi tulikuwa bora zaidi yao mara 100.
Augustine Okrah nyota wa mchezo, lakini pia ametupia magoli mawili kwenye yale matatu ambayo amefunga Simba Sports Club leo. Mwenendo wake unauonaje na performance yake?
Ya Okrah ni moja kati ya signing yetu bora sana msimu huu. Okrah ni nyota ambaye muda si mrefu nchi nzima na Afrika itasimama kwanza kumzungumzia na kumuimba. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Tazama receiving yake, tazama namna anavyokimbia, tazama namna ambavyo ana shoot, na ana uwezo mkubwa na ni mtaalamu wa kupiga mipira iliyokufa. Anapiga juu, anapiga chini, anafunga. Kwa hiyo tumeanza kuenjoy matunda ya Augustine Okrah. Ni mtu ambaye unapata sababu ya kwa nini Simba tumetumia fedha nyingi kumtoa Ghana kumleta Tanzania, na kile ambacho anakionyesha ni bado atakwenda kufanya balaa kubwa sana. Ana balaa kubwa sana Augustine Okrah.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Dejan Djordjevic imeonyesha kwamba amevunja mkataba na Simba Sports Club. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani, na kama zina ukweli, msimamo wenu kama klabu ni upi?
Yaani kweli Dejan Djordjevic ametoa taarifa ya kuvunja mkataba na Simba Sports Club, nasi tunakiri ya kwamba tumeziona taarifa hizo, lakini zimetusikitisha kwa sababu mchezaji wa kaliba kama yake, a professional player, usingetegemea kuona anataka kuvunja mkataba ama anavunja mkataba kwa sampuli ambayo ameitumia kuvunja mkataba. Unavunja mkataba kwenye mitandao ya kijamii pasina hata kuzungumza na waajiri wako. Hata kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa, lakini lazima ukae na waajiri wako, ukae mzungumze, na mwisho wa siku mkubaliane ya kwamba hiki hakiwezekani, hiki kinawezekana, maisha yaendelee. Ni tofauti na ambavyo yeye amefanya. Kwa sisi tumeipokea hiyo taarifa na tumeiona hiyo taarifa, na ameshaondoka hapa Zanzibar. Ameondoka majira leo mchana, ambao vile vile ni kinyume. Timu ipo kambini, timu inajiandaa na mechi, alafu mchezaji anaamua kuondoka, lakini kwa sababu hahitaji tena kusalia Simba Sports Club. Msimamo wa Simba kwenye hili la Dejan Djordjevic aka Mlete Mzungu ni kwamba sisi tunakwenda kuchukua hatua stahiki kwa mchezaji kwa kile ambacho amekifanya. Hatua stahiki maana yake ni kwamba tunaangalia mkataba wake, lakini vile vile tunakwenda kutoa hukumu ambayo inaendana na sheria za mpira wa miguu. Ni mchezaji ambaye ana mkataba, kwa ni lazima ufuate procedure stahiki ili mchezaji uweze kuachana naye. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama Simba msimamo wetu ni kwamba tayari Dejan amevunja mkataba nasi, na sisi tunakwenda kutoa stahiki hukumu kulingana na kile ambacho amekifanya, ama kutoa maamuzi sahihi na stahiki.
Alichokizungumza yeye ni kwamba kama ilionekana kuna makubaliano hivi, klabu ilikwenda tofauti na vile ambavyo walikubaliana. Labda huko nyuma mlizungumza chochote?
Yanabaki kuwa ni makubaliano ya Simba na mchezaji, lakini ukitumia akili ya kawaida, huu ni mwezi wa 10 na amesajiliwa mwezi wa 8. Kwa hiyo hata kama kuna kitu hakijatimizwa, bado kuna room hapo ya kuendelea kuzungumza na hivyo vitu vikatimizwa. Ni mkataba wa miaka 3. Umeutumikia miezi miwili tu, unasema makubaliano hayajafikiwa. Labda hayo makubaliano yangekuwa ni magumu sana kiasi kwamba yanamfanya ashindwe kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba mchezaji tu hahitaji tena kusalia Simba Sports, na sisi kama Simba tunasema kwamba tutakwenda kufanya maamuzi stahiki kulingana na kitendo ambacho amekifanya.
Ahmed Dejan alikuwa kambini na klabu na wachezaji wenzake wote. Pengine mwana Simba anatamani kufahamu namna alivyoondoka kambini, hotelini, taarifa yake, kuaga kwake, aliondoka kwa mazingira gani?
Ameondoka vizuri. Kabla ya kuondoka alitoa taarifa kwenye group la wachezaji wote, jamani, mimi naondoka klabuni, anayehitaji kuja kwa Ghana aje. Na kweli wachezaji wakatoka wakamwaga. Ilikuwa very peaceful, hakuna shida yoyote. Wachezaji wakamwaga. Baada ya kumwaga huyo akala nyoya.
Kama uongozi, pengine taarifa hiyo ninyi mlipokeaje kwanza, na mpaka mnaruhusu anaagwa na wachezaji mpaka anaondoka anasafiri, mkiwa kama klabu mnasema ameondoka kinyume na utaratibu?
Nadhani nimeshaeleza hapa.
Tuzungumzie hii michezo yenu ya kirafiki ambayo mmekuja kucheza huku. Imeleta taswira gani kuelekea michezo yenu ambayo inafuata sasa, na malengo yenu yametimia kwa kiasi gani?
Kwanza tunawashukuru sana Wazanzibari na tunawashukuru vile vile chama cha soka cha Zanzibar ZFA kwa kutupa huu mwaliko, lakini tunawashukuru sana Wazanzibari kwa kuja uwanjani siku zote mbili, mchezo wa kwanza dhidi ya Malindi na mchezo wa leo dhidi ya Kipanga. Amaan Stadium ilikuwa full na watu wameenjoy. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana waandaaji wa mechi hizi mbili za kirafiki. Kiufundi mechi hizi zimetusaidia pakubwa sana kwa sababu kwanza imeongeza level yetu ya fitness kwa wachezaji wetu, sababu ukiangalia wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza katika mechi hizi ni wale ambao hawakutumika katika mashindano mbalimbali ambao tumetoka kucheza. Lakini vile vile kiufundi imempa mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola ugwa mpana wa kuendelea kuboresha timu yao. Kwa hiyo sisi kama Simba tunashukuru pakubwa kupata mechi hizi mbili za kirafiki. Isingekuwa na maana kama tungejifungia Dar es Salaam tukafanya tu mazoezi pasina kupata mechi ngumu kama hizi. Kwa hiyo mechi hizi za kirafiki zimetusaidia pakubwa kwenye kuboresha timu yetu, na balaa kubwa litaonekana tarehe 2 mwezi wa 10 kwa Mkapa dhidi ya Dodoma FC.
Tuliona ukimpongeza ALLY Kamwe, ni miongoni mwa vijana ambao ni marafiki zako sana, lakini pia tumeona amekuwa afisa habari wa mtani wa jadi Young Africans Sports Club. Tueleze kwa ufupi kupitia kile ambacho mlikiandika kupitia ukurasa wako rasmi wa Instagram.
Nataka nipige picha, kuna wadada.
Tuendelee kwanza hili. Au umeona wadada huko eh? Tumalize ile afu tutaenda kupiga picha na wadada. Najua wewe na wadada damu damu. Najua wewe na wadada damu damu, lakini tumalize hili.
Rudia swali.
Tuliona umempongeza ALLY Kamwe kupitia ukurasa wako wa Instagram.
Ya, ni rafiki yangu, ni kijana wangu ambaye hivi sasa amekwenda kuchukua kibarua kikubwa kwenye timu yake, kwenye taasisi hiyo ambayo amekwenda kuifanyia kazi. Kabla hata ya kumpongeza hadharani, lakini vile vile tayari nishazungumza naye private, tukazungumza mengi tu kuhusiana na kazi hizi. Ukiachilia mbali ni upinzani wa Simba na Yanga, lakini hizi ni kazi, kwa lazima umtakie mema mwenzio. Mimi naamini katika ubora wa ALLY Kamwe, naamini katika uwezo wake, najua ataifanya kazi hii kwa ufanisi wa hali ya juu. Kikubwa tu akomae. Kuna changamoto kubwa sana kwenye hizi kazi, lakini kimsingi ni kuwa mvumilivu na kuwa mpole na kufuata misingi ya kazi yako, kufuata misingi ya ajiri wako, kuepuka ama kuacha kabisa mihemko. Mimi naamini ataifanya kazi yake kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu. Asikilize waliofanikiwa kwenye kazi hii, atafaulu. Akiwasikiliza waliofeli, atafeli kama waliofeli.
Kuna ujumbe pia ulimwekea pale ukamwambia kuhusiana na mechi yao ya tarehe 8.
Ya, alinalika tarehe 8 nikaona mechi yao ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal, lakini kwake yeye itakuwa ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika na itakuwa ndo mechi yake ya mwisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu siwaoni wakitoboa mbele Al Hilal
Kabisa.
hata kidogo.
Ujumbe wako Ahmed kwa wana Simba wote.
Kwa wana Simba tunarejea kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC na tunaanza safari yetu tarehe 2 ya mwezi wa 10 dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Kwa hiyo niwakaribishe wana Simba pale Benjamin Mkapa, na baada ya hapo timu itasafiri kuelekea zake Angola kwenda kumalizana na Primeiro de Agosto. Kwa hiyo wana Simba tunaomba sana support zao, tunaomba dua zao. Hizi ni mechi kwa ajili yao, nguvu yao ndio ambayo itatusaidia kutuvusha hapa.
Usindikize na wimbo gani ukapiga picha na mabinti?
Hahitaji nyimbo, sitaki kupambe.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri Ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.